Ukunipenda sasa utanichukia sana, na sihitaji kusikia huo upuuzi wako wala mwanaume yoyote. Nahitaji kusoma sasa, nina ndoto za kuwa daktari.
Daktari utakuwa wewe.
Sasa mama, eneo nimeliona, eneo kubwa, lakini sasa mama, kama una hati kutoka Wizara ya Ardhi, inabidi leo nikupatie pesa nusu.
Sawa, kiwanja ni mali yangu, lakini mimi sijui namna ya kupata hati. Wewe shughulikia, halafu tutajuana.
Mama, mimi siwezi kufuatilia vitu kama hivyo. Mimi nachoomba mtafute mtu akusaidie ili tumalize biashara. Inabidi nayo saini aupe mwenyekiti amalizie.
Tayari.
Mheshimiwa mwenyekiti, utamalizia na saini yako hapo. Sasa mwenyekiti, pesa hii nawakabidhi hapa. Mama, pesa yetu hii hapa.
Asante, shukrani.
Huyo mtaalamu.
Wewe bado sijazeeka. Nitakupitisha viwanja, wewe bado hujafika hata siku moja. Subiri animalizie pesa zangu za kiwanja.
Hapo sasa. Nenda kanichinjie kokote utakapo. Sina la kusema.
Hizo kalipie frame na matengenezo mengi.
Mpaka sasa taarifa tulionayo, kulikuwa na chuki kubwa sana kati yake na wafanyabiashara wenzake. Amewadhulumu pesa nyingi sana, wamemkosa kosa, lakini bado anafuatilia kulipiza kisasi. Kwa hiyo wewe na mwanao mpo hatarini kuuawa.
Umemsikia mjomba wako? Umemsikia?
Kwa kiburi cha kutokutii ninayokuambia kitakupeleka kuzimu.
Hapana mume wangu, ni maneno mabaya, hayatakiwi kutamkwa kwa wakati huu.
Nimekuelewa, lakini kauli ya mwanamume ni unabii.
Darling, let's go darling.
Mama B, Mama B, mjomba wenu anajua mengi sana. Tena yeye ni mwenyeji mji huu, anayajua mengi. Inakulazimu ufanye alivyosema.
Shangazi, nitawezaje kuishi hapa? Mnilee tena kama mlivyomlea Chambuli akiwa mdogo? Kwangu ni ngumu sana. Ni afadhali nirudi kwa wazazi wangu Moshi.
Hayo utamueleza mjomba wenu.
Umeshaanza kumtamani eh? Huyu ni baba yako, hapa ameshafika.
Kaka, wewe ni bwanake na mama. Kafanye kazi zako. Achana na mama yetu. Mimi na wewe kiumri hatutofautiani sana. Ninachokwambia nakifahamu. Mama yangu namjua.
Fahamu mapenzi hayana umri. Umuhimu iwepo tu sabuni ya roho.
Unamwambia nini wewe? Huyu ni mpenzi wangu, kaa chonjo, na hapa ameshafika.
Mpenzi wako mpenzi wa pesa.
Hebu katuletee chipsi mbili na kuku nusu.
Nipe pesa nyingine.
Nenda kwanza katuletee.
Habari ya kazi?
Nzuri, habari zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Tunaweza kuongea na mgonjwa?
Mnaruhusiwa. Sasa naufahamu na anaongea vizuri.
Ah, okay.
Karibuni.
Ah, asante sana.
Pole sana partner wangu, isikusumbue kihivyo. Kuacha kazi, kuachishwa kazi, vyote sawa tu.
Mwalimu Miriam, unajisikiaje kwa sasa hivi?
Niko sawa, ila presha bado iko juu.
Pole sana. Lakini ondoa pressure. Cha msingi wewe jipange kufuatilia kujua tatizo liko wapi. Kukata tamaa kutakupotezea kazi.
Mkuu, ni ghafla mno na sioni tatizo lilikuwa kwenye cheti kipi.
Kama bado unapenda kufundisha, ni rahisi tu, wakusanyie vyeti vyote wapelekee. Inawezekana wamechemka.
Ukweli zoezi hili ni zuri na lina nia njema. Huna sababu ya kukata tamaa hivi wakati una mahali pa kujiridhisha. Unajua hii ni sawa na kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Maneno yenu yanazidi kunitia uchungu, aibu, muda na kutokujiamini. Hayo yote ni makwazo kwangu.
Hapo presha ndio inazidi kupanda. Na kushauri anza kufikiria maisha mapya.
Mwalimu Miriam, jitahidi kutulia ili sote kwa pamoja tuone tatizo liko wapi tuweze kulitatua. Naamini kufanya makosa.
Unakwenda wapi? Bwana wako amekufuata.
Mama umuuza kiwanja. Mga wangu uko wapi?
Kiwanja hakikuhusu.
Kiwanja cha familia ni changu pia.
Huna chako.
Sasa kwa hiari yako nipe kilicho changu. Huyu mama ana pesa nyingi, hataki kunipa. Hiyo pesa ni haki yangu. Sasa kama hataki kutoa kwa hiari, atatoa kwa nguvu.
Kama umeshindwa kumfundisha Shani jinsi ya kunipenda, basi hasira zangu zote zitaishia kwako.
Hapo hapo naomba unisaidie na mimi asininyanyase.
Watu wenzetu mama.
Unajifanya mwanaume, unanishtaki kwa wanaume wenzako. Wewe ni nyoka mwenye sumu humu ndani.
Ukunipenda, sasa utanichukia sana, na sihitaji kusikia wa upuuzi wako wala mwanaume yoyote. Nahitaji kusoma sasa, nina ndoto za kuwa daktari.
Daktari utakuwa wewe na akili za kugonganisha mabwana. Hebu nenda kwa bwana wako huko asije akanidhuru mie.
Mama, nisije nikakujibu vibaya. Uliyemleta mchana na Kambango wana utofauti gani?
Nilikubembeleza nirudi kijijini, ukunipa nauli. Sasa siondoki kwako ng'o.
Wow, jambo Belinda.
Jambo.
Mbona hujaenda shule leo?
Nimefunga shule.
Ah.
Wako likizo kwa wiki 3.
Oh. Haya, mmeamkaje?
Tumeamka salama shangazi.
Ah, zatoka jana.
Nzuri.
Mhm. Umelala, umeamka, umewaza, umewazua. Umefikiriaje kuhusu yale mazungumzo ya jana?
Shangazi, mimi ni kama mfamaji sasa. Sitoacha kutapatapa.
Sawa. Sasa uko kutapatapa kwako, hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Umefikia wapi?
Mbona unakuwa kama nyuki kwenye ua? Tumekuchoka.
Mimi sikufuati wewe.
Umefuata nani?
Bosi wako yupo?
Nenda akakusaidia.
Sawa shangazi, nimekubali kuja kuishi na nyie.
Asante. Hebu leo jichangamshe kwanza kidogo. Eh? Nafurahi kuona ukiwa na furaha.
Kuhusu kupotea kwa mume wangu shangazi, hayo hayasahauliki kwangu. Sijui yuko wapi. Ofisi yake sijui inaendeshwa na nani. Kuna muda ulifika mtu akanitumia pesa kwenye simu, shilingi 500,000. Yaani hata sielewi. Ujumbe ukaniambia kwamba pesa ya matumizi.
Na polisi wanasemaje?
Polisi wao wanasema wanaendelea na uchunguzi.
Waamini polisi. Lakini na wewe endelea kufikiria maisha yako ya baadaye.
Nimekuelewa shangazi.
Asante. Haya, mimi nakwenda eh.
Mungu akipenda.
Belinda.
Bye. Bye bibi eh. Ah. Eh bibi.
Mwambie asante bibi.
Asante bibi. Asante. Bye. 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 Wewe kijana. Nisubiri. Unaishi wapi?
Naishi kule mbele.
Unafanya kazi gani?
Mbona maswali mengi kama tuko kituo cha polisi bwana? Usinizingue.
Huyu mwandishi ni mnafiki.
Tena kale ka breakdown kabovu kabovu kale Land Rover. Kanavuta magari mazuri. Na hiyo ndo ni hii mama inaitwa changamsha mwili. Kama hivi.